Nani?
Karibu shemeji.
Poa shemeji yangu, niambie.
Safi.
Habari za hapa shemu?
Salama, karibu.
Poa, niambie shemeji yangu.
Safi.
Vipi hali?
Salama tu.
Safi kwema?
Kwema.
Niambie shemeji. Naona hapa yani bonge la mtoli mkubwa.
Tupo bwana. Karibu.
Sana shemu, niambie shemeji yangu.
Safi.
Vipi hiyo mboga shemeji yangu, ya hamu au?
Ya hamu.
Unamenya nini hizo nini? Kunde?
Mbaazi hizi.
Ubwa yupo wewe?
Amna, hayupo.
Hajarudi?
Hajarudi.
Acha masiala shemu.
Hajarudi bwana. Miezi miwili sasa hivi hayupo hapa.
Lakini ana haki shemu. Maana jana alilewa jana balaa.
Alilewa? Ni mbona mume wangu hanywi pombe?
Acha masiala shemu, maana kwenye baba shemeji matatizo na kama na miako juu kama baba mume wako kunywa pombe.
Yaani Sultani anakunywa pombe?
Kapiga mshindo jana mkubwa sana kama 800,000.
Yaani Sultani anakunywa pombe? Ah, hamna bwana, acha kunitania.
Shemeji, mume wako pombe anakunywa. Lakini kule kuna mdada anaitwa Mwajuma ambaye ndio bi mdogo wake.
Mwajuma? Shemeji, mbona leo umekuja na masiala? Acha utani bwana wewe.
Shemeji, yani niko serious naongea.
Mume wangu na mwanamke mwingine?
Kwa maana inaweza ikawa make amepitia kule. Bwana Sultani.
Shemeji, hebu kuwa serious unachokiongea bwana.
Shemeji, yani sinaga masia vitu kama hivi. Sababu zote jana alipa Mwajuma jana zile.
Hebu shemeji subiri kwanza. Kwa hiyo mimi wangu yupo huko ameoa.
Kwanza hujui shemu?
Mimi sijui.
Acha masia shemeji bwana wewe.
Mume wangu kaondoka hapa kaniambia anaenda kutafuta na kaniambia ana maisha magumu kule bado kazi ngumu. Leo unakuja kuniambia ameoa shemeji bwana, acha kunitania bwana.
Shemeji, mume wako anapiga hela. Jana kapiga 800,000. Hela zote kampa Mwajuma ashike. Ni umeona jinsi ya chini swali mpe kanu bwanako. Mimi mwenyewe nikanona ni ndo nguo ya juu kasema hapa ndugu yangu bibi na bibi panga kuchukua na jinsi.
Shemeji.
Shem.
Shemeji, hebu subiri kwanza basi, usiondoke, subiri. Kwa hiyo mume wangu mimi huko ana mwanamke mwingine. Hamna bwana shemeji.
Nakwambia shem.
Shemeji, hebu subiri kwanza.
Nini shemeji nini tena?
Kwa hiyo unataka kuniambia kweli kama kweli Sultani ana mwanamke mwingine?
Ila mjue mpo wawili. Unajua ni shem. Mimi naenda kesho.
Shemeji, hebu subiri basi. Kwa hiyo
Nini tena shem? Shemeji wa. Mimi naenda shem.
Ndo sasa hivi?
ushajiandaa?
Nimeshajiandaa ndo natoka zangu sasa hizi.
Mume wangu mimi kuchotea maji ya kuoga.
Ah, kuoga saa hizi tena jua lishapanda hili. Huko na kukwenda maji tele kabisa. Hamna shida kwenye kuoga bwana.
Mume wangu, lakini kawaida mwanaume asubuhi huwa anaoga maji nyumbani kwake ndo anaenda kazini.
Sawa, nakwenda kwenye maji, alafu muda huo wenyewe naona umeshakimbia.
Sawa basi mume wangu, mimi nikutakie kila la heri. Mungu akutangulie kwenye kazi zako.
Jitunze bwana, mtoni kuna boko, kuna mamba huko. Hmm? Wewe ndo usukani lakini.
Usijali mume wangu. Kuwa na amani. Mimi nipo kwa ajili yako tu.
Basi jitunze rafiki yangu.
Haya, Mungu akutangulie.
Haya.
Kazi njema baba.
Hamna shida.
Habari yako Masultani Kimwaga?
Salama tu dada, za kwako?
Safi, wapi? Mbona hai hai?
Yaani dada, namfuata shemeji yako huko aliko.
Kulikoni?
Yaani dada yangu, shemeji yako ameniaga nyumbani, anaenda kutafuta. Lakini anachokifanya huko, amefunga baa. Sasa huko huko naenda kumwamshia.
Ni kweli mume wako ni mlevi kupindukia, lakini hiyo haitakuwa sababu ya wewe kwenda kule kumdhalilisha, maana unajidhalilisha mwenyewe mdogo wangu.
Dada, ina maana unionee huruma mimi mdogo wako?
Nakuonea huruma sana. Je, na watoto?
Watoto? Kwani kuna masingomaza wangapi huko mtaani?
Hapana. Hata Biblia inasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ulimi wako utamfanya mume wako arudi pale anapostahili kuwepo. Kwa nini unafanya hivi?
Yaani dada, mimi namfuata huko akalale, hizo pombe zake zikimwisha kwa mwenyekiti, polisi, mahakamani mpaka anipe talaka yangu. Nimechoka.
Hapana, hapana mdogo wangu. Hebu shusha jazba. Ni mume wako. Aibu yake ni yako. Unapaswa ukamchukue mumeo. Ameshalewa vya kutosha. Unaongea naye nini?
Dada, unajua nimevumilia sana.
Najua mdogo wangu, najua unaumia, lakini si sababu ya kwenda wewe kule. Kamchukue tu, umpeleke ukamuhifadhi. Utapoteza muda wako. Ninachokuomba, shusha pumzi, tuondoke, mguu wako tumfuate. Akiamka asubuhi mtamaliza.
Sawa? Sawa.
Najua unapitia mengi. Haya, twende tumfuate.
Twende.
Haya.
Nashukuru mwenyekiti.
Karibu.
Mimi nimekuja hapa, mume wangu ananisumbua sana.
Ni huyu Sultani Kimwaga?
Ndio. Mume wangu ameaga nyumbani kwamba anakuja kutafuta huko. Lakini mpaka sasa ana miezi 2.
Ana miezi miwili. Basi mimi nafikiri kwa hicho kufanya hapa, mimi nitawataarifu wajumbe wangu na wewe nitakupa barua, kesho mje tuliongelee hili swala.
Sawa mwenyekiti, ndashukuru.
Basi hapa cha msingi nisubirishie niingie tu ndani mara moja nikuandikie barua nikugongee muhuri. Kesho uje na mmeo, sawa?
Sawa.
Wao Mwajuma. Ah, jamani, mimi nimekwambia wewe unatokaga usiku usiku. Eh? Mimi sina mtu sasa, umesahau kitenge chako, mimi sasa nina relax tu. Eh? Haya. Wewe mkuja saa ngapi? Umelala wapi? Eh?
Hivi baba Frenki, unajielewa kweli wewe?
Yaani Mwajuma aliniachia hiki kitenge kwa ajili ya baridi, nikamwambia nani, si unaona na book tangu hapa mimi sijalala tena mtu.
Baridi eh? Kwa hiyo huyo Mwajuma ndio kuja kukutoa wewe baridi.
Mamangu tena.
Mimi nilokuwa nyumbani sifai.
Ah ah. Yaani hiki kitenge hiki jana wewe umenikuta nimelala peke yangu.
Naomba usinipandishe hasira tena bila yule dada kunizuia kuja kufanya. Sijui ningekufanya jambo gani. Ni mtu wa kulelea watoto wako?
Humu hamna hata mwanamke humu, mimi nalala peke yangu.
Na huyo Mwajuma ni nani? Na hiki kitenge ni cha nani?
Yaani kitenge hiki mimi jana nimemuomba nani?
Naomba unisikilize kwa makini. Yule dada kwa bahati mbaya tu amepigiwa simu, ametoka. Laiti kama angekuja kuona uchafu unaofanya wewe mtu mzima usiojielewa, sijui hata angekuonaje. Mimi nimekaa nyumbani ni mwanamke wa kulea watoto wako. Niliokaa nyumbani ni usigeli wako, si ndio? Kama nilikuwa sina umuhimu kwako, kwa nini ulinioa sasa?
Sasa mbona unafika mbali? Uwe na kiasi lakini wakati mwingine. Si nilikufundisha kuhusu kiasi.
Naomba nisikilize.
Unafika mbali. Mbona mimi nakusikia?
Nimechoka na hayo unayonifanyia. Na kwa sababu mwenyewe na mimi sikufai, sikuridhishi, sikupi unachostahili. Huyo Mwajuma ndo anakufaa. Endelea na nyumba.
Utakuja nani sasa nani?
Hey, kumbe amekuwa makubwa mpaka mwenyekiti jamani. Sasa mambo haya anayapeleka nani kwa nani nyumbani huku? Eh? Si tumejikalia polini huku wenyewe mambo yetu tunajiendea kimya kimya. Sasa kweli mpaka nyumbani kweli. Yaani mtu anakuja mpaka guest hapa, anajua mpaka chumba. Huyu jamani waambie hawa, sasa mbona? Mimi nitafuatilia tu.
Mama karibu, nafikiri ulileta malalamiko hapa kuhusu bwana Sultani kumuona. Mmeo si ndio huyu?
Ndio.
Tunakusikia juu ya malalamiko na ya kusikia.
Kweli anaenda kutafuta hela, lakini kutwa nzima huko yeye yupo na wanawake, anashinda baa, hajali kuhusu mimi na watoto nyumbani. Nimepata taarifa kwa watu, lakini nilivyokuja nimejionea kwa macho yangu.
Amevunja benki, ana kikoba cha hela. Huyo ana hela mengi. Tajiri. Wewe mama. Wewe mama. Ndizi zimeisha mabosi yupo, lete zingine. Wewe mama chakula, ndizi lete zingine. Ongeza, ongeza, ongeza. Weka. Hela ipo nyingi. Hela ipo mbinguni. Huyu ana hela.
Na ukioza unuki. Wewe tajiri, nasemaje? Bosi Sultani. Wewe haufi. Nasemaje hapa kama kunyweni kueni bosi. Wewe mama, tajiri. Mama leta zingine huku. Mheshimiwa. Wewe tu. Nani mwingine hichi? Wewe mwenyewe. Wewe huyo na hela. Huyu bosi.
Umekula kichwa. Peleka pepe makosa mankwa. Ontola wewe. Peleka pepe mansebe.
Kimwaga. Sultani Kimwaga wewe una hela.
Mimi mdudu.
Bahari nzima ya Hindi umejaza pesa. Hakuna anayekukamata.
Kibubu hiki unafikiri kinachelewa.
Nakubali kwanza bosi afe. Wewe ukifa unuki, ukioza uozi unuki.
Wewe, sikia. Mimi kwanza sisemi. Sikia, tajiri. Yaani wewe kwanza wewe wote maskini.
Sultani alikuwa zamani.
Wewe
Ndio. Sema Sultani anamwaga bia mezani.
Ana hela.
Lakini sasa hivi sio kama zamani.
Wewe leo namna.
Wewe alikuwa zamani.
Kana mchumba pembeni. Kaisha ana hela.
Ana hela.
Kwanza fiskali wangu kaondoka hapa, fiskali wangu kaondoka. Akija hapa mambo yanaanza tena upya.
Mimi nimeumia sana mwenyekiti, mpaka nimefika hapa. Kama amenichoka basi aniambie, anipe talaka yangu mimi niondoke.
Sawa, basi Sultani Kimwaga.
Nakusikia mwenyekiti.
Nafikiri mwanamke hapo alieleza ni huyu ni mkeo. Kwa hiyo tunataka yaani tunachohitaji sisi tupate ukweli kutoka kwako kuhusu ile jambo ameweza kutoa mkeo, ukweli upoje?
Kwa kuwa ameniona yote aliyosema ni sawa, lakini sasa sijajua huyu aliyompelekea taarifa nani, halafu kwa nini apeleke taarifa nyumbani kwangu?
Lakini katika maelezo yake akwambia kaja akakuona ukiwa unalewa na ukiwa unakatika viuno kwa macho yake, akumhusisha mtu yoyote. Nafikiri hapo ulimuelewa.
Ni sawa, sikaniona.
Lakini unataka kumjua mbaya yake nani alileta taarifa?
Nani apeleke taarifa na kwa nini apeleke taarifa nyumbani kwangu mimi?
Basi hapa kitaharibika kitu, madamu wajumbe tunao. Naomba mmoja alichangia hoja hili.
Bwana Sultani hapa anasema yeye anataka ajue nani mama aliyemwambia kuhusu habari hizi. Mimi naona safi sana mama angeweza kutueleza kwamba nani alimwambia habari hizi ili kusudi bwanake aelewe.
Shemeji, ukweli uliokuwepo hapa mjumbe kakuuliza, huu ukweli kwa kujua mmeo analewa, anakata viuno vilabuni, wewe uliupata wapi? Alitaka umueleze hapa mbele ya halmashauri iliyokuwepo hapa.
Mwenyekiti, Mimi nimepewa taarifa na wenzake ambao kutwa nzima anashinda nao na wanafanya wote hayo mambo natumia. Amekuja anakuta nyumbani mimi na maisha magumu, nipo nahangaika na watoto. Ananiambia shemeji, unahangaika. Na wakati kule mumeo anamwaga tu hela, anatumia pesa, yupo kutwa nzima anashinda baa na kunywa pombe, muda wote amelewa. Yupo tu kule na wanawake. Na kibaya nimekuja nimemshuhudia kwa macho yangu hivi.
Akiwa analewa.
Amelewa, anainuka anainuka kabisa, anacheza, anakata viuno, wanawake wamemzunguka hivi. Mimi naumia shemeji.
Jamani wajumbe, kuhusu hili swala la watu tuwashughulishe liishi, yani liishe, wakaendelee na maisha yao. Kwa hiyo ningependa kila mjumbe mwenye hoja ananyosha kidole anachangia hiyo hoja.
Sawa shemeji, kwamba hili kitu mimi nasema kwamba wengi wao wanaofikisha habari kama hizi hasa katika nyumba ya mtu wanajiita wao ni Wasamaria wema. Kwa hiyo mimi naomba achana na hayo mambo shemeji.
Mimi nipo kwenye ushauri wa wote wawili. Mke amesema kuwa yeye amekutwa na hili tatizo. Marafiki ndio wema hao hao na wabaya hao hao. Wengi wanapenda maendeleo. Kwa hiyo walipoona hali hii wakamuelekeza huyu na akaja akajikutia hiyo hali kwa kuihakiki.
Kama sisi wanenu mnatuona tunavyoishi, na haswa wewe mzazi ambaye ndo kichwa cha familia. Ninachokiomba kwako mzee, achana na haya mambo, umri wako umeshaisha.
Mimi nacha kumsihi tu mzee hapo kwa haya ambaye aliyojitokeza. Yeye sasa hivi umri wake umeshapita, anatakiwa aangalie familia. Mama anamwacha anateseka na watoto mpaka anafikia tu anakosa hela madaftari, hela sabuni. Alafu mwisho wa siku yeye anasema kwamba watu wanaleta maneno mbea, sio mbea, ni kweli. Mwisho wa siku atakuja kumuona mama tena mbaya, inaonekana kwamba kuna sehemu pia anatoka, lakini itakuwa sio vizuri. Naomba mzee wangu akae na mama aombeane msamaha na mambo yaishe. Ndio hayo tu maana.
Sultani Kimwaga, mimi nafikia hapa hatua iliyofika, huyu ni mkeo.
Nakusikia mwenyekiti. Ndio.
Masuala ya ulevi umri umepita. Sasa hivi ni mtu wa kulewa wajukuu na kumsikiza mkeo ndani, mambo yakafuata. Na vile vile shemeji, huyu mtu kwa umri wake aliokuwa nao ni wewe mtu wa kumuendeleza au kumstua tu kutokana na umri wake. Mimi nilifikiri nilikuwa na hayo tu.
Mwenyekiti, mimi nashukuru sana, na kwa kuwa wajumbe wote michango yao nimeisikia kwa vizuri, na mimi na akili timamu, asilimia yote inaonyesha kwamba mimi ni mkosaji. Lakini pamoja na ukosaji wangu nataka nimsihi mke wangu. Leo ameambiwa taarifa ambazo ni za kweli, kesho ataambiwa tena taarifa zingine za uongo, na kwa kuwa anajua akiambiwa taarifa zinakuwa kweli, basi akachukulia ni kweli. Kwa hiyo napenda nimwambie kwamba usipende kuyafuata maneno ya watu. Katika hili mimi naomba mke wangu nisamehe, nimekosa, nimekosa sana. Asiyokosa ni Mungu tu. Mimi ni binadamu, sitofanya tena mambo kama haya. Nisamehe sana mke wangu, nakupenda.
Shemeji, mimi nafikiri huyu mmeo, mimi ningeomba umsamehe.
Abe.
Uko tayari juu ya msamaha huo?
Ndiyo mwenyekiti, mimi nishamsamehe.
Bwana Sultani Kimwaga, mkeo kakusamehe bwana.
Naam. Mimi bwana nashukuru sana. Nashukuru na hata kikao chote hiki nawashukuru wote kwa kuwa mmeweza kutenda haki kama vile Mungu alivyoagiza. Asanteni sana.
Na kumsamehe kwako ningeomba mshikane mikono ili baraza hapa kila mtu atambue tu kama watu mmesameheana.
Nisamehe mke wangu. Nakupenda sana.
Mimi nishakusamehe.
Unanipenda? Asante.
Asante mwenyekiti.
Haya, asante.
Asante bwana Kimwaga.
Hamna shida.
Bwana tulia bwana.
Bwana Sultani Kimwaga.
Katibu, haya bwana mwenyekiti.
Bwana. Haya haya.
Basi nimekuita hapa, shida yangu ilikuwa hivi. Unajua sasa hivi we baba yangu, sasa hivi umri huu uliofikia,
Ndio.
najua kuna mambo mengi umeyapitia na ni mengi umemkosea Mungu na ni machukizo mengi uliyofanya. Nilikuwa nakushauri Na ninakuomba kama utakuwa tayari kumpokea Bwana Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, atakaye kuongoza katika roho na kweli, katika kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, popote pale utakapoenda. Je, upo tayari kumpokea Bwana Yesu Kristo katika maisha yako?
Binti yangu, mimi nikwambie. Kwanza nilikuwa sifikirii kama kuna siku unaweza ukanishauri maneno mazito kama haya ambayo leo unanishauri. Na mpaka imefikia kusema maneno haya, mimi naamini kabisa kuna kitu umekiona. Umeona mimi mzee wako napotea, njia ninazokwenda sio sahihi. Na ndio maana ukajitusu kuniita, kuniambia maneno kama haya. Sasa kijana kama wewe unaniambia maneno mazito kama haya, alafu mimi ikionekana napinga, basi nitakuwa mzigo mzito kwenye jamii. Hivyo mimi niko tayari kufuata kila jambo ambalo wewe unaniambia, ambalo wewe unanishauri.
Ulivyokubali kumpokea Bwana Yesu Kristo, maadui zako hawakupenda. Sasa ninakuomba unaposimama katika kweli, katika roho na kweli, inatakiwa usimame kweli. Usiende kinyume na neno la Mungu na usiruhusu moyo wako kuumia. Na vile vitu ulivyokuwa unavifanya nyuma, ulivyokuwa unaenda kinyume na neno la Mungu, inatakiwa sasa ufanyaje? Uviache. Na mizigo yote uliyokuwa umeibeba katika moyo wako na vingi ulivyokuwa unafanya unaenda kinyume na Mungu, inatakiwa uviache. Maana neno la Mungu linasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo ulivyokubali kumpokea Bwana Yesu Kristo, mizigo yote uliokuwa nayo anakupumzisha. Kama ni ulevi, uzinzi, uchawi, uongo, yote hiyo ni mizigo. Inatakiwa yote ifanyaje? Uiache. Kitu kingine, hata unapokaa katika maisha yako, inatakiwa kila jambo unalolifanya unamuomba Mungu ili aweze kukutangulia, akuongoze. Na unapokaa na familia yako na ndoa yako na mke wako mnakaa, maana neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na wanandoa. Inatakiwa unakaa na mke wako, mnashauriana vizuri, mnaenda yani mnaongozana katika roho na kweli, msiende kinyume na neno la Mungu. Basi kama umekubali kumpokea Bwana Yesu Kristo, basi utapiga magoti na Biblia itaweka kifuani, nami nitakuombea sala ya toba. Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwanao, nahitaji msaada wako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwanao, nahitaji msaada wako.
Naomba unisamee kwa makosa niliyokutendea.
Naomba unisamehe kwa makosa niliyokutendea.
Unirehemu, unitakase,
Unirehemu, unitakase,
ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
Asante Yesu.
Asante Yesu, ninaamini
Ninaamini kuwa yote yanawezekana kwako na nimekubali kukupokea kwa jina lako takatifu.
kuwa yote yanawezekana kwako, na nimekubali kukupokea kwa jina lako takatifu.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya! Sauti hii ukiisikia ni sauti ya mwanaume wa wanaume. Ninamtangaza Yesu Kristo aliyekubali kufa msalabani kwa niaba ya kukomboa dhambi zetu. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima.
Ya kwamba ipo njia sasa ya kwenda mbinguni, ipo njia inayoniweka huru. Kwanza nilikuwa sipo huru, nilikuwa nateseka, nilikuwa napita kwenye mapito magumu, wanaonijua wanaweza kuwasimulia, lakini leo nimegomboka, nimetoka kule ambako nilikuwa nateseka, sasa niko mahali salama. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata mimi leo hii ninamtangaza Kristo, yale yote mabaya yamekwisha nipitia mbali. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamtangaza Yesu aliye hai, tunamtangaza Kristo aliyekubali kufa msalabani kwa niaba ya kukomboa dhambi zetu. Kwa kupigwa kwake tumepona. Tunamshukuru Mungu kwa nia yote, tukiamini kwamba ametutendea jema, ametufanyia mambo makubwa, amemtuma mwana wa pekee afe kwa niaba ya kukomboa dhambi zetu. Alipigwa msalabani, aliteswa msalabani, alichomwa mikuki pale, alipigwa mijeledi pale, lakini hiyo yote ni kwa sababu tu alikuwa anakupenda wewe, alikuwa ananipenda mimi, alikuwa anaupenda ulimwengu. Hivyo nataka nikwambie mwanadamu, kama unaisikia hii sauti, usiogope, njoo hapa uombewe sala ya toba, ili na wewe ione njia ya kwenda mbinguni, ili na wewe umjue Yesu Kristo. Na ndio maana tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana aje ulimwenguni ili aje kuhukumu, bali ulimwengu ukombolewe na yeye. Kila aliyetubu na kusema kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu amekwisha kukombolewa, lakini yule asiyemkiri Kristo amekwisha kuhukumiwa. Ndugu yangu, nataka nikwambie, muda uliobaki ni mchache sana. Unatakiwa umjue Yesu, unatakiwa umtambue Yesu. Katika jina lake kila jambo linawezekana. Wanaonifahamu wanajua, kabla sijamkiri Yesu Kristo nilikuwa mtu nashinda kwenye baa, nilikuwa nikifanya uzinzi, lakini leo Yesu amenikomboa, amenifanya upya, amenifinyanga, ameniondoa kule kwenye jehanamu, sasa amenileta kwenye kitabu cha uzima. Tunaomba sana. Yesu alikuja duniani kwa njia ya Maria, lakini Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu kabisa, na ndio maana maneno ya Mungu yanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, nalo neno lilikuwako kwa Mungu, nalo neno ni Mungu. Neno hili lilikuja hapa duniani.
Asa kweli naona ajabu jamani. Da! Yaani kweli naona ajabu kwamba mtu kama yule bwana Kimwaga leo amekuwa mcha Mungu.
Malaya kama nini yule baba.
Yaani umalaya wote wa Kimwaga leo anadanganya waumini vile kweli kwa bwana
Hana lolote.
Mnafiki
Kimwaga.
Kaishiwa mipango huyu.
mkubwa. Tena mnafiki mkubwa.
I say.
Yaani katika kuishiwa mipango hapa saizi kaishiwa mipango.
Hana lolote.
Mnywa pombe tu, mlevi tu huyu saizi akajifanya mlokole.
Yaani bwana yule yuko kwa mzinifu kabisa yule bwana Kimwaga, anashangaa leo nakuja kumkuta barabarani kama hivi.
Hana. Ndio. Kaishiwa mipango yule, hana lolote.
Hana lolote yule.
Moja moja kwa 2000.
Yaani tangia okoke, yani sasa hivi kusafi, namuona kabisa sasa hivi anafanya maisha yake vizuri safi kabisa.
Amebadilika, mwache Mungu aitwe Mungu.
Da kweli bana, namuona watu wanamuona kama chizi lakini maisha yake yanaenda safi, kila kitu safi.
Anatoa neno watu linaeleweka. Mwache Mungu ambariki kijana huyu.
Ndio hivi maisha nataka hivi.
Alikuwa mtu ambaye sio yule tukiwa tunamzoea.
Kweli eh?